Mtu wa rohoni yeye ana tabia ya kutambuliwa na watu, na ndio maana unamwambia mtu mimi sikwami, anaangalia jinsi ulivyo, uchumi wako, kila kitu, alafu anasema mbona huyu dada anajiamini sana, ana nini? Kuna kitu unacho kinaitwa internal life, kipo huko ndani, uzima ambao si wa hii dunia kawaida, sio kwenye damu, sio kwenye nafsi. Huo ni uzima wa rohoni. Maanake Master himself ameingia anaishi ndani yako. Yesu anakaa ndani yako. So Yesu akikaa ndani yako anaweka kitu ambacho fedha hawezi kuweka, degree hawezi kuweka. Ndio mtu unamwambia mimi nikiwa hapa hakuna ajali. Wewe kama nani? Yaani wewe kama nani? Eti Yesu kwenye boti amelala, watu wanahangaika, boti inataka kuzama. Yesu amelala, wanamwamsha, anawaambiaje? Kwa nini kunisumbua? Yaani Yesu anawaambia yani hamna uwezekano boti kazama. Lakini ukimwangalia mbona ni mwanaume kama sisi? Kwa sababu watu wa rohoni wana tabia ya kutotambulika. Hamna naye watambua. Yohana 3 mstari wa 8 inasemaje? Hivi mmeelewa vizuri? Hivi ndugu zangu mnaelewa kama ninavyoelewa mimi? Ile andiko ukimsomea Asheri anatamani atupe mic akimbie kwa sababu analielewa vizuri. Shakupiga hiyo shule. There is no way you can define me. Mama yangu nilikuwa naongea naye jana, akaniambia katika watoto wangu wote wewe nimeshindwa kukuelewa. Yaani namfahamu Sifika, namfahamu Sifa, ila wewe sikufahamu. Kwa sababu gani? Kuna namna na switch. Nikiwa rohoni, yeye bado ananipimia kwenye umwili. Ndio tatizo hilo. Ana umesoma hilo andiko. Ile andiko huwezi kulisoma ukalala msingizi wa kawaida kwa mtu ambaye anatamani kufanya maajabu kwenye maeneo yako ya kiuchumi, ya kiroho, ya kimaisha. Mzee, soma inasemaje? Ana hivi ile andiko umeliona kweli? Au nichukue nichemshe nikunyweshe supu ndio utaelewa. Hii hapa. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Yohana 3:8. Upepo huvuma uendako, upepo huvuma upendako, upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini haujui utokako wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake mtu aliyezaliwa kwa roho. So ni ngumu sana kumfahamu mtu wa rohoni, kwa sababu yeye kwenye giza nene anaita nini? Nuru. Utamzoeaje huyo mtu? Kwenye hali ya hatari yeye anaita shwari kuu. Utamzoeaje huyu mtu? Kwenye hali ya umauti yeye anasema uzima uko hapa. Utamwelewaje huyu mtu? Kwenye hali ya kufukuzwa kazi yeye anakuambia anainuliwa na anainuliwa. Utamwelewaje huyu mtu? So upepo huvuma upendako. Ukiamua kwenda hivi unaenda, ukiamua kwenda hivi unaenda. Lakini unachoambulia wewe ni nini? Ni miti tu inaenda hivi ndio unapata kujua. Lakini kujua exactly umetokea wapi, yani upepo umetokea wapi, hujui. Ndivyo na mtu wa rohoni alivyo. So jivunie tabia hii moja, mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu yoyote. Na ndio maana naweza nikakaa hapa nikasema katika ulimwengu wa roho naona 1 2 3. Naonea wapi? Kwenye ulimwengu wa roho ambako asili, mwili havikai. Amen. As the wind blows, no one knows where it goes or where it is coming from. But as so a spiritual man, as so he is a spiritual man. Mtu wa rohoni ana uwezo wa kuishi anavyotaka yeye. Ana switch tu. Niko na watu wa mwilini, naishi kama mwilini. Lieni pamoja na wanaolia. Si ndio? Hapo umekuwa mtu wa rohoni aliyekuja kuishi na watu wa mwilini. Unakuja na andiko gani? Lieni pamoja nao wanaolia. Si ndio? Baadaye ukiswitch unasemaje? Acheni wafu wazike. Ni mtu huyu mmoja ana uwezo wa kuswitch. Utamuelewa saa ngapi huyu mtu? Mtu ambaye anaamuru vitu vinatokea, utamuelewa saa ngapi huyu mtu? So mtu wa rohoni ana sifa ya kufanya mavitu ya ajabu. Dini imekuambia unahitaji nabii akuombee, mchungaji akuombee, dini imekuambia. Lakini Mungu amesema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. So yeyote anayetaka kuwa mtu wa Mungu na kufanya maajabu hahitaji mkono wa mtumishi, anahitaji kukaa na Mungu yeye mwenyewe, na Mungu akajidhihirisha ndani yake na akafanya mavitu ya rohoni kwenye dunia hii ya kawaida. So sifa ya mtu wa rohoni, anaishi kiroho, anafikiri kiroho, anafanya kiroho. Muda mwingi anaishi rohoni, mwilini huko anakuja kwa sababu inabidi iwe. Yaani kwa mfano ile asubuhi unamuona anakunywa chai kwa sababu ana maisha yaliyo kwenye damu, inabidi saa nyingine aje huku duniani. Na mnapata nafasi ya kula pamoja, mnapata nafasi ya kuongea matatizo. Jamani kuna ajali imetokea, Mungu jamani pole pole, kwa sababu ya yale maisha kwenye damu. Lakini asili ya mtu wa rohoni hayumbishwi na lolote. Hana hofu, ni mtu wa kujiamini, ni mtu akiamua kuswitch na switch muda wote. Amen. Amen.
Mimi nakaga na wasimuliaga. Inawezekanaje eti mtu tu wa kawaida, mtu wa kawaida tu, a very normal man, a mere man, mtu wa kawaida anasema tu, Baba, katika jina la Yesu, mimi nakataa kuishia pale. Ndugu zangu ameishia pale, ila mimi nakataa. Hapo nashangaa kwenye maisha anapiga hatua kubwa kuliko ndugu zake. Kwa nini? Ni mtu wa rohoni, hatambuliki. Na wewe mtu wa mwilini unampimia kwa njia ya mwilini, hutampata. Mtoto akiumwa wewe unakimbilia hospitali, yeye anamwambia mwanangu, sema Bwana Yesu, kuanzia leo uzima umeingia ndani yangu. Anakiri uzima unaingia ndani ya mtoto. Amen. Haya, tumeelewana mpaka hapo? Mtu wa mwilini umemuelewa, mtu wa rohoni umemuelewa. Tuje kwenye Galatia sasa tukamalizie 5:22. Kumbuka kisha mtu wa rohoni, nazungumzia uwepo wa roho wa Mungu ndani ya mwili wa mtu. So kinachofanya anakuwa mtu wa rohoni kwa sababu kuna roho imeingia ndani ya huo mwili. Kwa hiyo ana miguu sawa na mwingine, ana macho sawa na mwingine, ila kilichoongezeka ndani yake ni nini? Kinachomtofautisha mtu wa mwilini na mtu wa rohoni ni nini? Ni roho aliyoko ndani ya mmoja. Tukimtoa hiyo roho wote mnafanana. Na ili sasa watu wajue roho wa Mungu yuko ndani yako, wanatakiwa waone nini? Ishara. Ishara. Sasa tuangalie sasa mtu wa rohoni. Anasema tunda la roho. Sasa hazungumzii tunda la roho ikiwa roho, anazungumzia tunda la roho akiwa ndani. Soma sasa, ehe. So huyu mtu wa mwilini alikuwa mchanga. Hey, sikizeni, huyu mtu wa mwilini alikuwa bado mchanga. Ndio maana tunaona kauzinzi, kauongo, uasherati, ka hasira, kwa sababu ni mchanga. Baada ya kuanza kulishwa taarifa za kiroho, tayari anakuwa roho anaweka makazi ndani yake. Akiweka roho makazi ndani yake, zile tabia zote za mwilini anazitoa, anaweka za rohoni. Kwa tunaweza kuona matokeo ya mtu wa rohoni kwa sababu roho yuko ndani yake. Ndio hiyo naona. Soma sasa inasemaje? Lakini tunda la roho, matokeo ya mtu wa rohoni ni yapi? Ehe. Upendo. Sifa ya kwanza mtu wa rohoni ni nini? Mtu akikosa upendo, ndugu yangu, hii huhitaji kutafsiriwa na daktari au profesa wa theolojia. Mtu akiwa hana upendo, hii tafsiri halisi kabisa kwamba hana nini? Hana roho wa Mungu ndani. Na Mungu ni nani? Ni pendo. Mtu asiye na upendo hana nini? Hana Mungu.